Sasa usiukubali ukaona mwingine kwamba huyo ndio yakupenda, huyo ndio yakujali. Hivi ndugu yangu Muhammad, unaamini kwamba saa hii tuko katika wakati kuna baadhi za mila na baadhi za dini, mume akifariki ni lazima kitu chochote anachokimiliki kilichokuwa na uhai, mfano kipando, ngamia, ng'ombe, mbuzi, afariki pamoja na huyo mtu, na mke wake hata kama yuko hai ni lazima azikwe na mume wake. Tuko katika wakati ambao kwamba kuna mila zinafanya hivyo, lakini mbona hausikii kwamba wale wanamnyanyasa mwanamke wakati wanamuua akiwa hai, bado hajamaliza umri wake, kwa kuwa mume amekufa? Lakini sisi Waislamu kumwamrisha tu mwanamke avae hijab, mwanamke ajengwe katika akili yake kwamba dini ya Kiislamu inakunyanyasa, hapo inakuwa ni dhulma, wala wewe umekosa kutumia akili yako kuelewa zaidi. Kwa hiyo hii dini ya Kiislamu aliyokupatia dini ya Kiislamu ni Allah, na Allah hukumu zake ni hukumu zilizokuwa nzuri, zilizokamilika na zilizonyoka, si hukumu ambazo kwamba ziko na matatizo yoyote.
MBTV, dira ya maisha yako.